ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wapenzi katika iman, nitakoma leo kwa jambo la sita katika mambo ambayo ni muhimu tuyafanye katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alaina an nastakbilahu bil azmi ala tarki al-athami was-sayyi'at. Kila mmoja anatakiwa awe na nia, awe na lengo katika kuupokea mwezi wa Ramadhani, ayaache yale madhambi yote na makosa yote ambayo aliyokuwa akiyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Wataubati sadiqa, na awe na toba ambayo ni ya kweli, min jamii dhunub, kutokamana na madhambi yote aliyokuwa akiyafanya. Waliqla'i anha, na kujiondoa kwenye madhambi hayo. Wa adami laudati ilaiha, na kuto kuyaregelea kuyafanya baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika. Fahuwa shahru tauba, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubia. Faman lam yatub fihi, yule ambaye hatotubia ndani ya mwezi wa Ramadhani, famata yatubu, lini atatubia? Ikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya moto imefungwa, milango ya pepo imefunguliwa, shayatini wote wamefungwa, kila kheri ipo wazi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa huwezi kutubia ndani ya mwezi wa Ramadhani, famata tatubu, lini utatubia wewe? Ikiwa bado ndani ya mwezi wa Ramadhani tunakuona hujabadilika, kama ni mugokaa bado unakula, kama ni mairungi bado unakula, kama ni pombe bado unakunywa, kama ni kusengenya bado, kama ni kuzini kimada kipo nyumbani. Yani anajitenga mchana akifunga, lakini usiku akifungua, akifika baada ya tarawehe yake au baada ya salati al-isha, mchezo upo kama kawaida. Huu ni ujinga, wapenzi katika imani. Ni sawasawa na nyumba ambayo wewe unaijenga, kisha baada ya hapo unakuja unaibomoa mwenyewe nyumba ile. Lazima ikiwa umeamua kurudi kwa Allah, kuwa na tauba ya kweli na usiwe na nia ya kurudia madhambi uliokuwa ukiyafanya. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, watubu ila Allah, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jamia ayuha almu'minun, nyote enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mufaulu mbele ya Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratu Nur aya nambari 31. Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, kathira alistighfar, alikuwa ni mwingi wa kuomba msamaha kwa Allah, akileta istighfar fi kulli hinin, katika kila wakati. Fakaifa bi Ramadhana, inakuwaje ndani ya mwezi wa Ramadhani ikiwa siku za kawaida kila wakati anamuomba Allah msamaha, je, siku ya Ramadhani inakuwaje? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Namaliza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allah, rudini kwa Allah, tubieni kwa Allah, wastaghfiruhu, na mumwombe Allah msamaha, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi Muhammadi natubia kwa siku mara 100. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhar, amesamehewa dhambi zilizotangulia na dhambi zinazokuja. Kwa siku moja yatubu ila Allahi mi'ata marra, anatubu kwa Allah, anamuomba msamaha Allah kwa siku mara 100. Mimi na wewe tujiulize, ndani ya siku za kawaida tunakumbuka kumuomba Allah msamaha? Na wakati tumejaa kila aina ya madhambi, kila kosa linalotajwa unalo, kusengenya ni wewe, kuiba ni wewe, kula riba ni wewe, kuzini ni wewe, kunywa pombe ni wewe, umbea ni wewe, kila aina ya uchafu upo nao. Kwa siku unatubia angalau mara moja tu. Kwa hiyo lazima turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari fi al-Adabi al-Mufrad, utaipata kwa nambari 621. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3005. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo nimeyataja kuhusiana na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuache zile kasumba ambazo tupo nazo kila sehemu, wallahi wana majina yao. Kule Kosti wanasema ni kuvunja jungu. Yaani Ramadhani inapokuwa inakaribia, basi watu wanakwenda fuo za bahari wanamwasi Allah, watu wanazini kwa wingi, watu wanaagana na vimada vyao, watu wanaagana na yale mambo ya haram, watu wanayafanya kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban, ili Ramadhani inapoingia waachane na vile vitu wawe wamevihama. Wallahi huu ni ujinga tunaofanya. Kisha baada ya kuwa tumeingia ndani ya Ramadhani, baada ya kumalizika Ramadhani, wallahi watu wanarudi tena katika kumwasi Allah jalla fi'ula. Sasa ile faida ya Ramadhani ni ipi? Insha Allahu taala Ijumaa itakayofuata nitakuja malizia hutuba yangu insha Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.